Ah, karibu. Ingia wewe, usiogope. Mbona mjengo wote wa kwangu, kuanzia kule hadi huku pote kwangu. Ah, chagua kipi kinakufaa kulingana na ile pesa unanidai.
Ah. Ile pale si wifi ile?
Ndio.
Ile pale nahitaji ile.
Ah, wifi.
Eh, nahitaji ile.
Ah, kachukue. Jisevie baba, wewe chukua tu kulingana na pesa unazonidai.
Eh, hivi hapa. Hivi ndo vinanifaa hivi. Eh. Sasa vipi sasa kuhusu hiki king'amuzi?
Chukua.
Haya we baba, vipi kwenye nyumba za watu? Maki nasikia chukua chukua, kuna shida gani hapa? We ni mwizi.
Mwenye nyumba yule pale namdai, na ndio maana nimekuja kuchukua hivi vitu.
Mwenye nyumba huyu kikaragosi wewe ni mwenye nyumba wewe?
Hapana, usema ukweli, mimi nimekaa zangu hapa naangalia video, naona hilo libaba hilo linapita hapa, linaenda kuchukua hivyo vitu. Ni jizi kweli hilo.
Baba, kabla sijapigia simu polisi, toka nyumbani kwangu. Ah, bado unakaa kaa.
Mwanangu, umeamua kunichomesha. Sasa fresh, mimi nitapambana na wewe. Wewe umeamua kunichoma fresh tu.
We nenda. Jizi hilo. Taniua. Jizi hilo. Oh.
Wewe baba, wewe kweli una wazazi wewe? Eh? Umekuja kwenye nyumba yangu unaniletea utaratibu mwingine ambao sijazoea. Sasa ngoja nikwambie baba, leo unaenda kulala ndani. Ulichokitaka unakipata.
Hapo ndani tena.
Eh baba.
Siendi ngo.
Baba, ngoja nikwambie, njoo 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 nikamatie mtu hapa nakufa.
Karibu.
Habari yako?
Salama.
Vipi, mwenye nyumba nimemkuta?
Mwenye nyumba yupi? Mume wangu ama mdogo?
Kwani mwenye nyumba hapa ni yupi?
Nikuulize wewe unamtaka nani?
Huyo mama yako mdogo.
Ah, kumbe mama mdogo. Njoo baadaye utamkuta.
Basi sawa. Mwanzo nilikuja hapa nikakuulizia, kuna binti moja nimekutana naye hapa nje. Sasa sijajua kama ni yeye au ni nani.
Ah, uliyemkuta kweli baba ni mtoto wa dada yangu. Huyu mtoto wa dada yangu amekuja na mume wake. Sijui ni kichaa, ni mwenda wazimu, sijui ni mzima, sijui. Hivi ninavyokuambia mpaka nakupigia simu muda kulikuwa na fujo. Anataka kuuza vitu vyangu.
Kweli dada, hilo ni tatizo. Sasa vipi, yupo?
Kalala, kwani yuko mbali? Yupo ndani. Akisha shiba yule, fujo kuishi naye. Analala, utakuta lina koroma huko. Lakini akiwa na njaa, hapa kaliki.
Je, ulikuwa unataka tumfanyeje?
Nikubeba peleka polisi baba. Asinisumbue, peleka polisi akalale huko. Hata siku tatu adabu itamkaa.
Kwa utaratibu wetu dadangu, lazima tumtafutie sababu, kwa sababu siwezi kumkamata pasipokuwa na sababu. Tukishapata sababu, tunakuja tutamchukua, tunamweka siku hizo tatu, au kama sio siku tatu, tunamweka hata wiki moja tu, inamtosha.
Tatu.
Naamini atashika adabu na atakuheshimu.
Hivi huyu mwanaume wako ni kichaa au ni mzima? Maana naona vitu vimebadilika. Yaani ndio tuseme yeye ndio mwenye nyumba, sasa mimi ni mpangaji, mpita njia. Eh? Sheria za nyumba yeye, kila kitu ni yeye, mjuaji yeye. Alafu ngoja nasikia mtaani huko kwamba watu wakija kuulizia hapa mwenye nyumba, unasema mwenye nyumba yupi sasa, mume wangu au mama? Mwenye nyumba ni nani humu ndani?
Lakini mama, Yesi ndo mwanaume mndani. Hatuna mwanaume mwingine zaidi yake.
Mwanaume rwanyoko wewe, anajua hata bei ya tofali. Alikuwa wakati najenga hii nyumba. Wewe mwenyewe gharama ya nyumba unaijua? Pumbavu, huna haya, ujisikii vibaya. Kama alikuwepo anajua kwenye msingi tuliweka kitu gani chini ya msingi wakati tunaanza kujenga nyumba.
Felista mtoto mzuri, unazidi kung'aa. Alafu ukanikataa, ukasema kaukwanju sikutaki, una kibunda. Sasa hivi na kibunda mama. Nimejenga hapo mtaa wa kati hapo. Ukipita na hii njia, nyumba ya kwanza achana nayo, ya pili achana nayo, ya tatu pale ni nyumbani, magetoni.
Kwa hiyo Kaukwaju, siku hizi una nyumba na nasikia umeoa.
Mimi sijaoa. Alafu aliyokuambia nina nyumba tu amekudanganya. Na nyumba na nina biashara.
Yaani hapa nimetoka dukani na hii t-shirt moja nampelekea mteja hapo.
Alafu yuko wapi mpumbavu mwenzio?
Kaenda kuzurura.
Ameshaujua mji. Mjuaji. Ah, mjuaji. Hey. Alafu uliokota wapi wewe mwana? Uliokota wapi? Maana kama ni mtumba hii ni grade ya mwisho tena uliooza. Wenzako wanakotaga hata grade 1. Wewe umeenda kubeba grade iliyochoka. Wewe ujioni unafanana na kichaa huyu. Mwenda wazimu. Mwanangu guifujuile. Sasa umejaribu. Mwanaume huyu. Hata kama kulikuwa kuna washa ungekuacha kuliwa na nyenyere.
Sirudi tena kazini. Kwa hiyo nimesha kupata mtoto mzuri kama wewe. Wewe tangulia tu pale. Fika, gonga ule mlango, ingia ndani. Ukishaingia pale, nisubirie pale sebuleni. Unamfanya kazi mule. Muagize chochote unachokitaka akupatie. Mimi nakuja muda sio mrefu.
Basi sawa. Sinajua tena mimi mzee wa maokoto.
Haya, sawa. Nenda.
Haya.
Usiogope mtoto mzuri, utakula unachokitaka leo. Huyu mtoto leo huyu naenda namshonea ndani ndani kwa mama mkwe, na mama mkwe ajui ngo.
Nani anataka kunibomolea mlango huyu? Alafu huyu mwanaume huyu. We love we. Ingia wewe kikakalosi, ingia huko.
Wewe muda wote huo unagonga mji kunifungulia.
Wewe ni nani kwani?
Nikuulize, mimi nimeagizwa na baba mwenye nyumba hapa nije nimsubiri. Nimeambiwa nikifika nitamkuta mdada wa kazi. Sasa nashangaa tena wewe unaniuliza.
Amekutuma kwamba kuna wafanyakazi. Yeye ndo baba mwenye nyumba. Na umekubali kwamba kweli mimi ni mfanyakazi.
Ndio.
Yaani huyu mjinga huyu leo ningemkamata huyu. Yaani nakwambia angenitambua. Hawezi akawa ananizungusha mimi, ananifanya mimi sina akili. Sasa ngoja nimzungukie kwa mbele.
Nashangaa mpaka saa hizi hujafanya usafi, sijui unasubiri nini?
Ah, subiri hapo hapo. Subiri.
Yaani wasichana wengine wa kazi bwana. Yaani ukiajiriwa kidogo anajibebea madaraka ni kawa ndio ana nyumba.
Yaani kabla sijavunja mtu. Ondoka kwenye nyumba yangu dada. Kabla sijafanya vitu vya ajabu. Hivi mbavu. Mnakuja kwenye nyumba za watu mnajifanya utawala. Alafu huyu mwanaume huyu. Hasira hizi zinahamia kwa alafu. Mimi nikajua wezi tu ndo wanaingiaga bila taarifa kwenye nyumba za watu. Hata maaskari.
Dada, huyu mkwe ameingia sasa hivi ndani hapa.
Unamaanisha nini?
Mkwe wako si unamjua? Ameingia sasa hivi ndani hapa.
Sijamuona.
Yaani mimi nilikuwa ile sababu nilikuwa naitafuta sasa ilikuwa ishapatikana tayari. Nimekutana naye huko juu huko. Anakimbia pasipo na sababu. Sasa ilikuwa hiyo nilikuwa nataka nitengeneze sababu ya kumsingizia kama yeye ni mwizi. Ndio kanamfukuza sasa ili nikamate tu nimtie ndani kama nilivyokuwa nataka wewe.
Kumkamata baba sio leo. Kumtoa kwanza huko inabidi uharibu vitu vingi sana. Kwa cha msingi hapo tafuta sababu nyingine siku nyingine, leo umefeli.